Tamaa. Japokuwa wenzetu wameshindwa kufika hatua, lakini sisi bado tunaenda kupambana mpaka sasa hivi. Kutana na timu ambayo inacheza mpira vizuri, imekaa kwa muda mrefu, inaelewana, wanacheza kwa kuelewana, unaona bana. Sisi timu yetu ndio kwanza bado tunatafuta combination ya timu. Kwa hiyo huu ndio uwezo wetu, lakini bado ndio timu inaenda kujengwa. Kwa hiyo hili ni swala la kawaida tu, na imani ya kwamba mechi ya kurudiana tutafanya vizuri kama tulivyofanya kule na nili.
Blaza, unawahamasisha watu wasikate tamaa wakati wewe unaonekana umekata tamaa.
Kukata tamaa ni dhambi, unaona bana, kukata tamaa ni dhambi. Kwanza sisi kama Yanga tuna imani na timu yetu, tuna imani na mwalimu wetu ambaye anasema mwalimu hafai, wenyewe ndio hawafai, lakini mwalimu anafaa. Ila kwa sisi ambaye tunajua mpira, tunajua tu mambo madogo madogo tu, tunavyozidi kuendelea tutakaa vizuri.
Umeridhika na kiwango cha timu yako?
Nimeridhika kiasi fulani, lakini bado timu inaendelea kujengwa. Siwezi nikalizika moja kwa moja. Ipo siku tutalizika zaidi, lakini hapa tunapoendelea sio pabaya sana.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Wasikate tamaa, tuendelee kusupport timu yetu kwa wingi sana. Watu wa mikoani huko waendelee kuja kusupport timu yao. Hii ndio Yanga, naona bana. Itakaa vizuri, tutafurahi. Hii ndio mama yetu sisi.
Blaza, unahisi tatizo lilikuwa wapi leo?
Tatizo nilivyokuwa nimeliona pale kwenye namba pale mbele pale. Sisi katika Yanga pale mbele pale bado combination ile mbele bado. Lakini uzuri wa Yanga mahala popote pale wanaweza kushinda. Kwa sababu sisi ni timu, ukiangalia mahala popote pale sisi tuna uwezo kuchukua kombe. Kocha anatakiwa cha kufanya endapo kama tutaingia kwenye mashindano hayo tutamtoa Zesco kwao. Cha kufanya pale ambao hata mimi ni lazima tufike sehemu tuhamasishane kuwa wachezaji wawili pale lazima tuwapige chini. Tutafute mastrika wawili ambao waweze kusaidia, kwa sababu mara nyingi ukishaingia kwenye mashindano hayo unatakiwa uongeze wachezaji wawili, na sisi tayari tumeshakamilika kuwa wachezaji 10. Kwa hiyo kama tumetimia 10, inatakiwa kuna wachezaji kama wawili pale, unatakiwa tuwapige chini, alafu tutafute mastrika wawili wa kuweza kusaidia pale mbele ili timu yetu iwe vizuri, na imani tunapita.
Unahisi kule mnaenda kumtoa Zesco?
Yaani kama Zesco tumtoi kule, mimi nasema nahama.
Sisi hatuchagui pa kupigana.
Kwamba
Mimi nasema nahama. Kama Zesco tumtoi kule.
Hebu angalia kule uambie wanaokuangalia.
Kama Zesco tumtoi kule, mimi nasema nahama. Kwa sababu mimi najiamini mara popote pale. Kuwa Yanga inaweza ikachukua ubingwa. Na ndio maana ukija kuangalia Yanga ni timu ya kwanza iliyochukua ubingwa nje. Hakuna timu ambayo Tanzania, kwa mfano kama Simba, hajawahi kuchukua timu hata kombe la kuku. Iwe Kenya, iwe Uganda, iwe mara popote pale, hajawahi kuchukua kombe lolote lile kutoka nje. Ila Yanga pekee ndio iliyochukua kombe. Kagame sisi tumechukua Uganda, tumechukua wapi? Kwa hiyo mimi najiamini kuwa mahala popote pale naweza nikachukua, nikampiga mtu na nikachukua ubingwa, najiamini. Kwa hiyo sina wasiwasi mahala popote pale.
Hebu nakupa upendeleo, nichagulie man of the match kwa upande wako kwa mchezo wa leo na kwa nini?
Unasema?
Nyota wa mchezo kwa upande wako.
Mimi namuona mchezaji bora pale Mini Molo alikuwa mchezaji mzuri.
Nani?
Mini Molo. Yule beki alikuwa mzuri sana.